Habari yako rafiki yangu, ndugu yangu, mshikaji wangu, na wewe ambaye umependa kusikiliza video hii, niseme asante kwa sababu unakwenda kujifunza kitu ambacho inawezekana fika ulikuwa unakifanya lakini usijue madhara yake. Leo ninakwenda kuzungumza na wewe kwamba ni vitu gani ambavyo unapaswa kuzingatia pindi unapoingia eneo la hospitali. Ninaposema eneo la hospitali inamaanisha zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa au hospitali ya referral. Aidha, kuingia huku inawezekana wewe mwenyewe umekwenda kutibiwa, kutazama wagonjwa, kusindikiza wagonjwa au chochote ambacho kimekufanya uweze kuingia kwenye eneo la hospitali. Inawezekana baada ya kufika hospitalini ukakaa siku mbili, siku tatu, ukahisi hali ambayo huielewi. Kumbe ni kwa sababu kuna jambo ulilifanya ukiwa eneo la hospitali, lakini ndilo jambo ambalo limeweza kukusababishia wewe kuweza kupata maradhi mbalimbali katika mwili wako. Sasa jambo haya ambayo leo napenda kushare na wewe unapaswa kuzingatia. Ni vizuri pia uweze kusubscribe kwenye channel hii ili uweze kujifunza mambo mengi ya msingi na ya muhimu kuhusiana na afya zetu. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kuzingatia ni kwamba unapoingia kwenye eneo la hospitali, chukulia kila unayemwona mbele yako ni mgonjwa. Unapoamua kuingia eneo la hospitali, chukulia kila unayemwona mbele yako ni mgonjwa. Upaswi kumkumbatia, upaswi kumshika, haupaswi kuzungumza naye kwa ukaribu, kwa sababu hata yeye uliyekuja naye ana maradhi yake, lakini hawezi kukuambia wewe, kwa sababu maradhi ya mtu ni siri ya mtu.